Kwa namna moja ama nyingine Arsenal imekomaa kweli kweli, imekomaa kwa sababu Liverpool katika kipindi cha pili walibadilika, walikuwa mbogo sana, hasa baada ya kufanya mabadiliko, kuingia kwa Darwin Nunez, kuingia pia kwa Roberto Firmino, kuingia kwa Thiago Alcantara kwenye midfield, Liverpool ilibadilika, lakini ustamilivu, ubora wa mlinda mlango Aaron Ramsdale, lakini pia walinzi ambao wamecheza katika mchezo wa jana, ukimwangalia Gabriel kwenye ulinzi, ukiangalia pia na vijana wengine akina Ben White na wachezaji ambao kwanza kwenye safu ya kiungo akina Granit Xhaka, Thomas Partey, Martin Odegaard walionyesha uwezo kwamba kweli sisi tunalihitaji taji, kwa sababu ili pia uweze kushinda mechi unahitaji kuwa na forward line nzuri ikupatie goli. Ili pia ukiwa unataka kutoa ubingwa unahitaji pia uwe na defense ngumu, kwa sababu kuna siku unahitaji alama moja, kuna siku utapata alama tatu. Kwa hiyo jana Arsenal kwa namna jinsi ilivyo, kwa dakika zilivyokuwa zinaenda, walikuwa wanahitaji alama moja. Walirudi nyuma kulinda timu kweli, wakalinda karuhusu bao moja tu kwa muda mrefu, kitu ambacho pia kimewasaidia kuweza kupata alama moja. Kwa hiyo utofauti mpaka sasa hivi Arsenal atakuwa anatofautiana na Man City kwa alama 6. Alafu pia Man City ana mchezo mmoja mkononi kwa sababu ana mechi 29, Arsenal ana mechi 30. Na ukiangalia kitu ambacho watu wanachokizungumza uko mbele, Arsenal ana michezo miwili mfululizo, atacheza na City, atacheza na Chelsea. Kwa hiyo hizo ni mechi ambazo zinahesabika kwamba Arsenal maisha yake yanaanza kuwapo kuwa magumu. Ingawa kuna game nyingine nafikiri inayofuata, kuna West Ham United, kuna game na Southampton na nyinginezo. Lakini pia ana mechi na Newcastle United. Moto wa Newcastle unaonaje jinsi ilivyo? Kwa hiyo atapiga mechi na Man City, atapiga mechi na Chelsea, atapiga mechi pia na Newcastle. Hizo ni game mfululizo ambazo zimekaa hivi kama barabara kwa upande wake. Je,